Hivi ndivyo ambavyo msafara wa msiba wa ndugu Macheda, kijana maarufu wilayani Tarime, umefikishwa nyumbani kwao katika kata ya Nyamsangura, mtaa wa Msati. Macheda ambaye anatajwa kufariki dunia kwa kujiondoa yeye mwenye uhai kutumia kitanzi, kwa maana kujinyonga, na kuacha barua yenye ujumbe mzito unaohusisha mapenzi kuwa chanzo cha kifo chake, huku kwenye barua hiyo akimtaja mdada Eva kama sehemu ya maumivu makubwa yaliyopelekea yeye kuchukua uamuzi huo wa kujinyonga. Tumezungumza na baadhi ya watu ambao wamefika katika msiba huu, ndugu jamaa na marafiki, wameeleza hisia zao mbalimbali. Hii ni
Marehemu Macheda au Wambura, mimi alikuwa ni mwanangu sana, yani ni rafiki yangu na ni blaza kwa sababu ananizidi umri, alafu ni mtu ambaye tumekuwa naye hapa mjini mtaani hivyo, na alikuwa ni mtu wa watu, ana shida kabisa. Lakini sasa kwa tukio hili lililotokea hapo sasa, maamuzi aliyochukua ni magumu sana, mpaka hata si vijana tumesikitika sana eh. Kuchukua maamuzi kama hayo ni magumu sana ya kuamua kujinyonga sasa. Umeona? Kwa hiyo tumeumia hivyo, lakini sasa hatuna mengi ya kuongea zaidi, Mungu ndo anayejua.
Una ushauri upi sasa kwa vijana ambao wanafikia uamuzi wa maamuzi magumu ya namna hiyo?
Jambo lingine ni kwa sababu sisi vijana wengi tumejikuta tumejiwekeza sana kwa mama, yaani asilimia kubwa tumeng'ang'ania kwa mashangazi au masingomaza. Kwa hiyo hapo pote ni kutokana na ugumu wa maisha na hali yenyewe jinsi ilivyo, tunajikuta tukienda kwa mama kama wako vizuri safi safi, unajikuta unaepuka vitu vingi sana, yani unataka upendeze kiatu uvae cha laki nini. Kwa hiyo unajikuta tayari umetekwa sehemu fulani, unasahau hata lile swala la kuoa. Lakini mimi kama mimi napenda niwashauri vijana wenzangu ambao bado hatujaoa. Mimi siwezi sema nini nikapita pita njia za mkato nini, kweli na mimi bado sijaoa, lakini nipo njiani, muda wowote tu naweza nikamaliza, ila nawashauri vijana tujitume, tufight, tuangalie kabisa tuwe, kwa sababu msiba wa Macheda ni fumbo mojawapo kwa sisi vijana. Sababu angalia kabisa mwanzo mwisho msiba ulivyoenda mpaka sasa hivi wanampeleka huko, hapo pote ni sababu za hivyo. Lakini ingekuwa tayari una familia yako ni umeoa, haya asingetokea. Yaani vijana tufanye kazi, tujitume, bado tuna nguvu kuliko kuendekeza wamama. Yaani tunang'ang'ania kwa mashangazi, tunakuwa tu ni huku kulelewa, tunapendeza kwa hela za mama. Kwa hiyo tupendeze kwa hela zetu, tujitume. Ila mimi hilo kwa mama nalikataa kidogo, lakini naongelea vijana wenzangu, maana mimi na fight, mimi ni fight moja mzuri kinoma.
Sawa, tumalize. Nakushukuru.
Sasa mimi na swali hapo.
Haina shida. Na sisi vijana tunatakiwa tuangalie marafiki kabisa wa kuwa nao katika huu ujana wetu, kwa sababu kuna muda unapata changamoto zako, unaenda unamweleza rafiki yako, wanachukulia kama matani, alafu baadaye jambo linavyotokea ndio inakuwa hivyo. Na sisi washikaji tuwekane tu sawa, mtu anapokuwa anapata changamoto tuone kabisa huu msiba wa Macheda uwe kama funzo, tuwe karibu naye, kwa sababu nahisi kama hizi taarifa ambazo mimi mwenyewe naziona mtandaoni na nini hivyo, kwa na chati na watu, kama wangekuwa ni washikaji wa karibu sana ambaye yani wanashauriana vitu na mawazo, ina maana hata hili jambo lisingeweza kutokea. Lakini kwa sababu ni wale marafiki ambao asilimia kubwa tumwekeza sana kwenye starehe, tunakutana tu kwenye viwanja, ndio maana matatizo mengi kama yanatukuta. Lakini kama tungekuwa tunakaa tunashauriana bana, hivyo unavyoenda si
Asante, asante ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Samson John, jina maarufu sana ufahamika mjini naitwa mwanaharakati. Mimi ni fundi umeme na ni katibu wa mafundi umeme wilaya Tarime. Kwa niaba ya mafundi umeme wote wa wilaya Tarime, Tarime Rorya, tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Maana sisi tunaamini tasnia ya umeme tumepoteza nguzo muhimu, fundi mahiri sana. Macheda alikuwa ni fundi mwenzetu wa umeme na alikuwa anajikita kufanya ufundi wa uaminifu mbele ya wateja wake. Lakini tunasikitishwa na jambo hilo alilolichukua, maana ni hatua ya kuferi. Tunaamini ni hatua ya kushindwa. Maana yake unapochukua hatua kujiondoa duniani kwa njia ya kujinyonga, yani tunaamini maana yake mawazo yako hayakuwa sahihi sana upande wa malengo ya maisha. Na kitu kingine ni wasihi mafundi umeme wenzangu wanaokuwa, yani tujikite, unahisi ukishafika umri wa kuoa, jitengenezee familia. Tunaamini unaweza kuwa una maadili, maana kama kuna jambo hata limekusonga sana kwenye jamii tunazoishi nazo, umekwaza na mteja, umekwaza na marafiki wenzako, tunaamini faraja ya kwanza inaweza kuwa familia. Familia, ukiwa na familia tunahisi unaweza kuwa na maamuzi sahihi, na nahisi na wasihi vijana sana tunaojiita watoto wa mjini, basi tujipunguzie majukumu yasiyokuwa lazima, tujipunguzie starehe isiyokuwa za lazima. Fanya starehe ikiwa na kiasi.
Tujipunguzie kujikita tunaohisi kwa wamama ambao sasa wanaitwa mashangazi, maana tunaamini ni moja kujishushia malengo. Yaani unaamini malengo yako ukiwa na mshangazi malengo yako yamefika. Kumbe sisi bado tuna safari ndefu. Jamii inatutegemea, jamii inaamini kwamba sisi vijana tunaokuwa ndio taifa la leo na kesho. Tunaweza kuwa na mawazo mazuri, tunaweza kuwa na msukumo wa maendeleo kutokana na jamii tunayoishi nayo. Ndugu waandishi wa habari.
Nashukuru sana.
Mpe huyu ambaye hajaoa. Haya, nenda.
Sawa, bila samahani.
Hapa hivi. Okay.
Sawa.
Asante, asante ndugu.
Kwa vijana.
Na washauri vijana wasio wanachukua maamuzi ambayo sio ya busara. Sasa tumeshindwa kujua hata kilichompelekea kuhatarisha maisha yake ghafla namna hii. Hivyo natoa wito kwa vijana.
Habari.
Salama.
Pole kwa kupoteza rafiki yako.
Aisee, ni pole ya kuumiza. Aisee, imesikitisha sana. Ndugu yetu kijana mwenzetu ameamua kujitoa uhai.